Simba, watawi la Simba Bomba Mbili kwa Chela, karibuni sana kwenye familia rasmi ya Simba Sports Club. Kwa niaba ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu anawakaribisha rasmi katika familia yetu ya Simba, na sasa mkitambulika kama mashabiki rasmi wa klabu yetu ya Simba. Hii ni kusema kwamba kuanzia sasa mtakuwa mkiishi kwa mujibu wa miongozo, kanuni, taratibu na sheria za Simba Sports Club. Watawi la Simba la Bomba Mbili kwa Chela, hongereni sana kwanza kwa juhudi zenu za kufanikisha kufungua tawi hili. Mmepambana na hatimaye mmefanikisha lengo la kufungua tawi, tena tawi ambalo limekamilika, lina kizimba na ofisi. Maana yake ni kwamba mazungumzo na mipango yote ya Simba itakuwa inafanyika ndani ya ofisi yenu. Mkiwa na ofisi kama hiyo, siku moja katibu ya haya anaweza akaamua kikao cha wilaya kikafanyika katika ofisi ya tawi la Simba Bomba Mbili kwa Chela. Hiyo ndo faida ya kuwa na ofisi. Kwa hiyo hongereni sana kwa hilo, na tuwaombe muitunze na muilinde ofisi yenu, ikizingatia imetumia gharama kubwa milioni 200 na laki 3. Kuwa na ofisi ni jambo moja, jambo la pili ni kuitunza hiyo ofisi. Kwa hiyo leo mmezindua ofisi yenu, kwa jukumu lenu ni kuitunza ofisi hii, na kuitunza ofisi hii kwanza ni kudumisha tawi lenu, lakini pili ni kuitunza ofisi, kuifanya iwe na hadhi ya Simba Sports Club. Tunataka tukija hapa baada ya miaka 3, baada ya miaka 4, tuikute ofisi ya tawi bado ina muonekano mzuri, sio baada ya muda ofisi inakuwa imechakaa kama kibanda cha mkaa. Hiyo sio hadhi ya ofisi za Simba Sports Club. Na wale wote ambao wanamiliki ofisi, wanamiliki vizimba, ni jukumu lao kuvifanyia ukarabati kila mwaka ili iendane na hadhi ya timu yetu. Tumeshaweka wazi ya kwamba safari yetu inaanzia tarehe 27. Breki yetu ya kwanza kwenye michuano ya kombe la shirikisho itakuwa ni nusu fainali. Tayari tumeshacheza sana hatua ya robo fainali. Safari hii tunahitaji kitu kipya zaidi, na kitu kipya ni nusu fainali. Na mimi kila nikiitazama Simba yetu, kila nikiiangalia Simba yetu, naiona kabisa hatua ya nusu fainali mwaka huu ni lazima mnyama afike hapo. Lakini kutimiza malengo ya kufika nusu fainali haiwezi kuwa kazi ya Mangungu peke yake, haiwezi kuwa kazi ya Dewji peke yake, haiwezi kuwa kazi ya wachezaji peke yake. Kutimiza malengo ya kufika nusu fainali ni kazi ya wanasimba wote, ikiwemo ninyi wanasimba wa Bomba Mbili kwa Chela. Na ili muweze kutimiza hilo, ni lazima tuianze safari hii kwa pamoja, kwa wote kukutana Benjamin Mkapa tarehe 27. Nunua tiketi yako sasa, tukutane Benjamin Mkapa.